Yes, moja kati ya wasanii kutokea pale nchini Marekani na ni moja kati ya watu ambao walikwisha kuliunda kundi la Migos miaka ambayo imepita kidogo back in the days. Moja kati ya kundi ambalo lilikuwa limefanya poa zaidi, lakini pia nyimbo zake mpaka sasa hivi ukiweza kuzisikiliza au kuweza kuzisikia zinafanya poa zaidi kutokana na combination kubwa ambayo walikuwa nayo, lakini pia ule ukubwa wa zile kazi zao ambazo walikuwa wanazifanya siku za hapo nyuma mara baada ya kuweza kuungana kufanya kitu kimoja, lakini walikuja kutengana. Lakini moja kati ya watu pia ambao waliweza kuliunganisha kundi hilo, mmoja wapo aliweza kufariki na vitu vingine vikawa vinaendelea, zitokea kesi nyingi nyingi, mara huyu amemuua huyu, stories zikawa ni kibao ni kibao sana. Sasa moja kati ya wasanii kutokea katika kundi hilo ambalo lilikwisha kuunda kipindi na hicho, Quavo ameweza kupewa tuzo ya mtu mwenye matendo mema, au sio bana? Branch ya 8 kabisa ambayo iliweza kufanyika tarehe 7 Disemba, Quavo amepewa tuzo hiyo kutokana na juhudi zake kubwa zaidi za kuweza kupambana na fujo ambazo zinahusisha silaha kupitia shirika lake la Rocket Foundation. Shirika hilo lililoanzishwa mwaka 2022 kwa heshima ya Takeoff ambaye alikwisha kufariki dunia. Mpwa wake ambaye alikuwa ni ndugu yake kabisa aliweza kufariki dunia kwa kupigwa risasi. Lilisaidia miradi ya jamii inayoshughulikia matumizi ya silaha na linahitaji kuboresha maisha ya watu kwa ngazi ya jamii. Sasa star gani wa Bongo Flava ambaye wewe unahisi anaweza kuja kupokea tuzo hii, nikimaanisha tuzo ya mtu mwema katika jamii, lakini pia mtu ambaye anaweza kupewa appreciation kubwa sana kutokea katika watu ambao wanamzunguka, lakini pia jamii yake kwa ujumla. Quavo ameweza kupata tuzo hii ambazo hizo vitu hivyo kwa vimeanza mwaka 2022, lakini siku ya tarehe 7 ameweza kupokea tuzo hizo. Sasa comment yako ambayo unahitaji kuipata ni kuhusiana na ni msanii gani wa Tanzania ambaye anaweza akapata tuzo hii ya kuweza kuwa ni mtu mwema katika lifestyle ambayo tunaishi. Pia Tanzania kila mmoja anakuwa anajua kumekuwa kuna mbiringe mbiringe nyingi sana ambazo zinakuwa zinatokea na vitu kama hivyo. Endelea kudrop comment yako, lakini pia kulike account yetu, bila kusahau kwenye YouTube pale chini kuna maneno yameandikwa subscribe. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma na mambo mengine yatakuwa yanaenda safi kabisa. Kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok natumia jina moja tu kama Zildad kabisa. Chao.